Kuna vitu kwenye maisha havihitaji kumwelewa Mungu, vinahitaji kumwamini. Ukweli ni kwamba kuna situation utapitia ngumu, chungu, hazielezeki, japokuwa ulishaziombea, ulishazitolea, ulifunga zisitokee na bado zitatokea. Kuna kitu kimoja unatakiwa kukijua kuhusu huyu Mungu. Anytime akikuruhusu upitie situation yoyote ngumu ambayo ulikuwa hauitaki, ujue kabisa Mungu amekuruhusu upite hapo kwa kuwa anajua una uwezo wa kulibeba hilo jaribu, na amesema kwenye neno lake tayari ameshakufanyia mlango wa kutokea, na pia amesha calculate, amejua anaweza akatoa utukufu katika hiyo situation yako ambayo unapitia. Kwani Yusufu aliwaambiaje ndugu zake? Nyie mlikusudia mabaya, kweli nilifungwa, kweli mlinitupa kwenye shimo, kweli niliuzwa kama mtumwa, lakini Mungu aliyekusudia kuwa mema. Mungu anaweza kutoa nuru katikati ya giza na ikang'aa. Unaweza ukawafikiria Waisraeli walijisikiaje wakati wamepita katika jangwa au wamekutana na bahari. Kwa akili za kibinadamu pale ilikuwa ni mwisho, wanaenda kufa, ila waliona dimension nyingine ya Mungu kwamba ana uwezo wa kuigawa bahari. Ukitaka usikate tamaa, ukitaka usimzire na kumkasirikia Mungu, jaribu kumwamini hata katika mazingira ambayo haeleweki. Mwambie Mungu nakuamini, unaweza ukayafanya yote yakawa mema. Haleluya.